Agasti 26, 2026, Chama cha Mapinduzi CCM kilitangaza rasmi kumfuta wanachama makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambapo siku moja nyuma yake Dr. Nchimbi aliujuza umma kuwa amemwandikia barua Mheshimiwa Rais ya kumtaka kujiuzulu siasa na nafasi hiyo ya makamu wa rais kuanzia Septemba 4, 2026. Sasa kama tunavyojua kupitia katiba inaeleza ili uwe kiongozi wa kuchaguliwa serikalini ni lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa, na sheria inadai pia uongozi wako utakoma pale tu wanachama wako utakapoondolewa. Yaani kwa mfano ukiwa mbunge ama waziri alafu ghafla chama kikakufuta wanachama, basi na vile vyeo vyako vinakufa. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza vipi kwa nafasi ya makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye tunaona tayari CCM imemfuta wanachama, huku yeye alitangaza atajiuzulu rasmi Septemba 4, 2026. Je, anaendelea kuwa makamu wa rais au alipofutwa wanachama na cheo chake kimekufa? Sasa kupitia kwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, wakili Boniface Mwabukusi ameweza kulitolea ufafanuzi hilo. Nikukumbushe hapa ni Mseto Media, akisha bonyeza maneno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Boniface Mwabukusi amebainisha kuwa hatua ya Chama cha Mapinduzi CCM kumfukuza wanachama aliyekuwa katibu mkuu wake Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi haivui moja kwa moja nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akitoa ufafanuzi wa kisheria kupitia mtandao wa kijamii Agosti 27, 2026, wakili Mwabukusi ameeleza kuwa katiba nchi haijaweka kufukuzwa wanachama wa chama cha siasa kama sababu moja kwa moja ya kiongozi huyo kupoteza nafasi yake ya uongozi wa kitaifa. Wakili Mwabukusi amefafanua kuwa kwa kuwa Balozi Nchimbi aliwasilisha barua kujiuzulu kabla itakayoanza kufanya kazi rasmi Septemba 4, 2026 na rais akaiakinisha tarehe hiyo, kiongozi huyo ataendelea kushikilia wadhifa huo hadi tarehe hiyo ifike, isipokuwa kama bunge litafuata utaratibu mwingine wa kikatiba. Amesisitiza kuwa CCM ina mamlaka ya kumvua mtu wanachama, lakini ina uwezo wa kumwondoa katika ofisi ya makamu wa rais nje ya misingi iliyoainishwa na katiba. Aidha, rais wa TLS amehitimisha kwa kueleza kuwa mazingira hayo yametengeneza utata mkubwa wa kikatiba unaohitaji tafsiri ya kina ya maudhui ya ibara 47 na 50 ya katiba nchi, jambo ambalo linaweza kupatiwa majibu na mahakama pekee. Kufutwa wanachama CCM ni sawasawa na kufukuzwa CCM, ambapo suala hili limeibua mijadala mingi nchini, kwani huko nyuma haikuwahi kutokea mtu mzito kama Nchimbi kufutwa wanachama akiwa madarakani. Ikumbukwe Nchimbi ameshika nyadhifa mbalimbali ikiwemo ubunge kule nyuma, uwaziri, ubalozi, ukatibu mkuu wa chama hicho hicho cha CCM pamoja na umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kufutwa kwake wanachama kumeshangaza wengi, kwani wapo wanaosema hakukuwa na sababu ya kumfukuza mtu ambaye tayari alikwisha omba kujiuzulu na kustaafu siasa, huku wengine wakisema ni kama unamfungia milango mtu ambaye tayari alikwisha kukuaga akikwambia anaondoka. Je, yapi maoni yako? Tuandikie hapa chini.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.